Na Yusufu.
Malaika huyo, malaika huyo Gabrieli.
Akaingia nyumbani kwa Mariamu na kusema.
Malaika huyo, malaika huyo Gabrieli.
Akaingia nyumbani kwa Mariamu na kusema. Akaingia nyumbani kwa Mariamu na kusema.
Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu hii ni ya namna gani?
Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Litakuwaje neno hili, maana sijui mme?
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Sasa yatupasa tushangilie wapendwa, Mungu kumtoa mwanaye aje duniani kutuokoa. Sasa yatupasa tushangilie wapendwa, Mungu kumtoa mwanaye aje duniani kutuokoa.
Oh, vigelegele, vigelegele
Ya furaha,
kwa Yesu amezaliwa.
Mkombozi wetu.
Oh, vigelegele, vigelegele
Ya furaha,
kwa Yesu amezaliwa.
Mkombozi wetu.
Oh, vigelegele, vigelegele
Ya furaha,
kwa Yesu amezaliwa.
Mkombozi wetu.
Oh, vigelegele, vigelegele kwa Yesu amezaliwa.
Ya furaha, Mkombozi wetu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, tena atakuwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa.